BMG, pamoja daima.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii ya kugombea kwa bidii sana mpaka unafikia hatua ya kuteuliwa na chama chako, na nawashukuru wapiga kura walionifanya niwe hapa, kwa sababu niliongoza kura za maoni. Kwa hiyo si kazi nyepesi kufikia mahali hapa tulipofikia leo. Kampeni yangu toka mwanzo ni ya amani. Kampeni hii haihitaji rushwa. Kampeni hii inahitaji sasa kuonyesha vipaumbele ambavyo wananchi wanavitaka. Na mimi nasubiri, nafikiri namna tulivyokubaliana wakati tunaomba kura hizi, tuliahidi kuwatendea yale yote yaliyowakera miaka yote. Na mimi nataka kuleta mabadiliko kata ya Pamba. Tunataka kata ya Pamba iwe mfano, miaka yote iko uhamishoni kwa miaka 10. Kumbuka awali 2010 niligombea nikashinda kura za maoni kama hivi, lakini wale wapinzani walituhujumu wakaiba zile kura 2010. Mimi sikukata tamaa, niliendelea kugombea 2015. Basi 2015 kwenye chama kura hazikutosha, nikakubaliana na hali hiyo, nikaendelea na kazi zingine. Lakini mwaka huu tena nimerudia, kura zimetosha. Kwa hiyo ninategemea na hasira za miaka 12 toka nimeanza kugombea. Nataka nionyeshe mfano kwenye kata nzima ya Pamba, karibu mkoa mzima wa Mwanza, nataka wawe wanakuja kujifunza kwetu.
Kwa siku ya leo tumefanya tendo la kutoa fomu za uteuzi kwa ajili ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kama kata, kama wasimamizi wa kata, tumemwelekeza taratibu na kanuni za kujaza fomu, lakini pia tumempa maelekezo na siku ya kurudisha. Kwa hiyo tunachokiomba tu kwamba waende wakajaze vizuri kama Chama cha Mapinduzi, wakae watulie, wajaze kama vilivyoelekezwa na vile vielekezo vyote ambavyo tumeelekeza pale, ikiwa pamoja na kuweka fedha kwenye akaunti ya amana ambayo italeta kama silipo hapa kwenye kata ambako tunafanya wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunawaombea tu waende wakajiandae vyema ili kusudi waweze kupata ushindi ambao ni mzuri sana. Kwangu hayo ni machache, tunaombea tu wawe na maandalizi mazuri, mikutano mizuri na kampeni nzuri. Tunachokiomba tu kwamba kata yetu ya Pamba tutahitaji kufanya kampeni ya amani na utulivu bila vurugu, ili tuweze kuweka kata katika hali ya amani.